Naam, hapa mjini Singida kuna madrasa nyingi na huwa na wenyewe wana maadhimisho yao.
Naam.
Ukilinganisha Nujumu Day na maadhimisho ya madrasa nyingine, Nujumu Day unaiweka namba ngapi kwenye mkoa huu wa Singida kwa ukubwa wake ulivyo?
Kwa upande wa maonesho ya Nujumu Day na Madrasa Baki, hili jambo linajitenga. Nujumu Day ni namba moja, na hilo haliwezi sio mimi kama mwana nujumu, hapana. Hili ni kwa kila mtu mwenye ukweli wa kauli anaweza akajisema hivi kama ninavyosema kwamba Nujumu Day ni namba moja katika mkoa wetu wa Singida. Maanake maonesho mengi tunahudhuria katika madarasa mbalimbali mjini hapa na hata nje ya mji, lakini Nujumu Day hatujawahi kuifananisha na maonyesho ya madrasa zingine inshallah.
La mwisho sasa, wewe kwa sababu umesoma mpaka umehitimu, unawashauri nini vijana ambao wanataka, wengine wako madarisi na kuna wengine ambao wanataka kujiunga na vyuo mbalimbali ili waweze kusoma? Wewe neno lako la kuwashauri ni lipi hasa?
Mimi cha kuwashauri vijana na watu wote kwa ujumla, si vijana tu, hata kwa sababu mimi kama ulivyosema ni imamu, kwa hiyo nashauri jamii kwa ujumla. Nikianza na makundi kama ulivyosema ya vijana, vijana kuna umuhimu wa kusoma, kwa sababu wanasema kusoma katika ujana ni sawasawa na mtu anayefanya nakshi kwenye jiwe. Sasa ujana una nafasi kubwa katika kuitafuta elimu. Unaposoma ukiwa kijana, kwa maana nafasi yako ya ujana itatumika vizuri, tofauti na mzee. Lakini vile vile hata kwa wazee wasikate tamaa, wasikate tamaa na wala wasijione kwamba hawana nafasi katika kuitafuta elimu. Waendelee kutafuta elimu, na ninashauri sana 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 watu wote tuamke, kwa sababu katika uhalisia kienda sehemu kote, katika sehemu mbalimbali tunakotembea utakuta madrasa ya vijana, madrasa ya kina mama, wazee wanakuwa wako nyuma. Kwa hiyo niwashauri sana na niwaombe wazee vile vile tushirikiane katika jambo hili la kutafuta elimu, kwa sababu wazee ndo hasa.